Freak. Verbal Armageddon. War drums, yo.
Hip hop journalism coverage, unaonaje?
Coverage.
Unajua vile nilikuwa nasema hip hop ni genre moja very particular, vile inakuwa consumed, vile inakuwa presented, vile inakuwa explained, inataka a lot of niche, inataka tu yani ku curate design fulani. Unaonaje kuhusu hiyo story? Unaonaje, kuna opinions gani kuhusu yani hip hop journalism ama journalism in hip hop, ama vile journalism ina affect hip hop, ama vile hai
I think ni kitu ilikuwa very necessary, of course, na I think kuna wasee wamekuwa wakifanya cheki kila artist nika akona anaoffer episodes za behind the scenes kudocument journey yake. Ni kitu poa, na apart from that pia kuna watu wana document the culture as a whole. Naona ni kitu very necessary, na pia si tuko about kuboa watu sana juu kuna msee alikuwa ananiuliza mbona karibu most of the videos zenye nimefanya ni either conversations zenye zina revolve around hip hop more than music videos. So I think it's very necessary for kuallow watu pia kumake watu wakwe part of the process ya the creation process na nini, juu at the end of the day wasee wakisikiza mziki wanataka kukuuliza maswali about nini ilikuwa kwa mind yako ukiunda hii joint, nini ilikuwa kwa mind yako ukiandika hii line. Ni kitu poa, na maybe pia sisi tutatafuta njia maybe ya vile tunafaa kuipresent, but kitu tumekuwa tukifanya.
Kweli kweli, mmekuwa mkiifanya.
Tumekuwa tukifanya even before cameras kukuwa around, juu hizi conversation tumekuwa nazo. 1183 ilikuwa creative hub. Na feel ni ka resurgence sahii juu at least kuna creative space mahali wasee wanakutana, wana have conversations, wanaandika pamoja. So I think tukiongeza sasa the documentation part itakuwa
Sawa sawa,
the thing.
hapo ni kweli.
Big up to Clyde, man. Afanya kazi fiti
Anafanya kazi naona anaandika, anaandika sana bana, anaandika sana.
Hizo review jo
sana sana, and unaweza tell, I think the vile tunasemanga hip hop ni culture ya love, ni clear kwa kazi yako, itakuwa notable. It doesn't matter how far you go with it, itakuwa notable juu msee ka Clyde ukicheki vile anaandika hizo articles unaweza jua ameput in work, anajua nini anaandika.
Na inatoka from a place of love jo.
Yeah, ni genuine, najua like huu ni msee even way before aanze kuandika ni msee alikuwa anakupigia tu simu kudiscuss art na yeah, ako invested heavily kwa
Ako invested heavily. Kweli
In fact mazee, as far as nini za hip hop zina go man, unaweza kuwa hip hop but si lazima ukuwe the rapper or the producer manini.
ni kweli,
Yeah, hata mzee kama Clyde mazee nikimwangalia ni beyond hip hop, juu anaielewa.
full full.
Yeah, venye anaandika ni anaelewa yani. Juu nadhani amekuwa na maartist for a long time. Hata watu wa 83 nika ameongea nao sana for long ka wote.
amerap.
Amerap, ameandika poetry.
On a lighter note, your top five favorite socialites in Kenya?
Socialites.
Top 5 favorite socialites.
Socialites.
Si ndio?
Octo.
Umesema nini, Romi? Your top 5 favorite socialites. Nani? Ati Eric Omondi?
Man, kuna sai kuna mi naona tu socialite ni nani kwanza? Juu mi hiyo line pia, hiyo tag pia imekuwa blurred juu na feel pia kuna marapa
Wewe definition hiyo term ni nini?
sijui juu hata marapa kuna wenye wana behave kama socialite.
Kama nani?
Si ni wengi tu, politicians pia kuna wasee wana behave.
Huwezi taja marapa juu mi nitakushow.
Yeah.
Friend list yangu yote ya FB mazee ni marapa. Socialites.
Ni marapa na wote ni masocialite.
Most man. Wengi man. Kuna lot of
Especially wase walikuwa na rap alafu akapata day job inawapeleka poa, sahii ni kutrash the so called underground rappers about vile
Hiyo ni a very interesting topic. So unasema kuna watu walikuwa
yeah. Yeah, actually kuna a lot of stuff about hip hop yenye unafaa kuelewa. Kuna marapa wenye wanafanya 9 to 5 even as per now, mtu ka Romi. Alafu kuna wale, okay, kuna marapa ni kama wako set from wazazi or shit man. Ando watu unapataga wakiingia studio wanaongea trash about 9 to 5 and shit man.
wanaongea from the point of privilege.
Yeah. Wako privileged.
No, nilikuwa nimeishika hivi, nilikuwa nimeshika kuna watu wako na 9 to 5s.
Yeah, 9 to failed rappers,
Yeah.
Yeah, failed
usisahau na hiyo failed
Wana trash talk, yeah, underground, yeah.
rappers. Na so the comfort yenye 9 to 5 inaleta inafanya wana trash the scene.
Yeah.
about vile wanakosoa the so called underground rappers about vile our market right kulikuwa na hiyo opportunity, mbona huku market vile inafaa
Inafaa.
Yeah.
uunde blueprint wase wengine wako,
Kweli.
and then
Kuna hiyo side ingine pia.
ukijaribu kwa confront inakuwa ni okay. Actually hata unaona si debate ziko worth it juu kumbuka the double standards, kuna hizo ma double speak. Kitu msee alisema 2014 ana live opposite ya hiyo kitu, na unajua streets huwa zisahau the same people tu wenye walikuambia ngoma zako ni kali lakini wakie hooks ndio hawa sahii wanasema ngoma zako ni kali, like wana expect usahau hiyo.
Man.
Man, you're the same people tu,
Ama maybe unapata maybe wame understand over time kenye ulikuwa unajaribu kufanya. Maybe your time hawakuwa na understand exactly kenye ulikuwa unafanya.
mbona uongee before you understand?
Mi
Do
Well, so unajua tu ni the luxury yenye nakuja na social media.
mazee.
the luxury yenye inakuja na social media, but
Walau say anything about anything.
denounce hip hop, that's not hip hop. Juu hip hop mi na feel hip hop tu inakuanga na hiyo wow moment tu msee, kuna wase wana dig, kuna msee ata share art ya msee hujaisikia ikuwe mind blowing. Like it used to be fun hivyo msee, hata kuna wase wako wana rap na ana experiment na lyricism na unacheki kitu ameandika ni dope, unaona? Like ilifika mahali watu wakaanza kuitake too seriously yani na kutake sides, and then all of a sudden watu nikawa waligundua hii kitu iko stuck. After kukua stuck watu wakaanza kujump ship.
Oh, so
Yeah.
Sa kujump ship inakuwa the same people wenye walikuwa kwa movement ndio wanaitrash talk, unaona?
Hao ndo sawa na kuwa
Wakafungua groups za WhatsApp. Actually tukiongelea about politics na hip hop, I think hizo groups za WhatsApp ni ka political parties.
Chama cha Mapinduzi.
Man. Hizo group za WhatsApp man. Ziko kibao.
So tuzitaje mazee, tuzitaje kama gani?
Sasa itasaidia aje?
Kama unataka yani si.
Hiyo mazee pia ni kuwape free airtime mazee.
Okay.
Yeah.
Juu huwezi jua hiyo tunaweza raise suicide rates juu unaweza pata hiyo tag ya admin ndio inakupatia purpose, unajua.
Yeah, man, but hip hop ni weird, man, in a way, man.
Yani imekuwa una feel ni kama definition ya hip hop imekuwa restricted to watu fulani. Watu fulani wamepewa hiyo power ya kuidefine na wanaidefine in a very
Of course. Actually hawajapewa, wamejipea, man. Like wamejiforce.
And actually hakuna mtu anajua hip hop inamaanisha nini anymore.
Yeah.
Hakuna.
Kuna watu mazee wamejiforce mazee.
Na feel kama walipewa na watu because watu walikuwa na believe maybe hawa watu ni wako na the best interest of the culture at heart. Nikisema wanapewa namaanisha yani influence yao inawapea voice yani kubwa.
Mi all I know ni ati tutakuwa hapo for a very long time na watu wasi expect tuende anywhere, na hii lyricism tu itakuwa as dope, even as doper vile time inaendelea kusonga.
As potent.
So that's all I know, juu tumekuwa hapo pia hata reason tunaongelea hizi vitu ni juu tumecheki hizo shift zote zikihappen na bado tumekuwa round, tumecheki watu wakidrop mic nini. We still here, man, na tutaendelea kukuwa hapo, so.
Apparemment, la meilleure façon de procéder est de découper le corps en six morceaux et de les mettre en tas.